Pata taabu jamani. Kila wiki ikifika Ijumaa atafuta kinyozi aenda kunyoa. Hivi tunavyozungumza sasa hivi vinyozi vimefungwa, watu wengine wapata taabu, wanyoaji ndevu hujinyoa wenyewe. Basi anunua mashini, mashini yenyewe feki, kaa nyumbani akinyoa hivi mara amejichoma. Ngojea mtawaona nyi baada ya hii corona kuondoka kwa uwezo wa Allah, mtakuja kuwaona watu wamekuja hapa ngozi zao zimekuwa nyeusi kweli kweli. Kwa nini? Kwa kutumia mashini zao feki wanazozitumia katika kunyoa ndevu. Ya nini ghuluu hiyo? Ama ghuluu ni kuweka ndevu? La, sisi hatujamuona mtu barabarani atembea shingo yake imekwenda chini kwa sababu ndevu nzito, hatujamuona. Tuona ni kitu cha kawaida tu, wala Allah hakujalia uzito wote ndani yake. Sasa mwenye ghuluu nani? Ni wewe unayekanusha sunna za Mtume Sallallahu anafuata sunna. Kwa ni makosa kumwambia yule anayefuata sunna kuwa afanya ghuluu. La, wewe unayewacha sunna ndio unayefanya ghuluu.